Naam, tunaendelea na kama tulivyokuahidi, ni miaka miwili sasa na itatimia tarehe 19 mwezi Machi ambayo itakuwa Jumapili tangu alipoapishwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Machi mwaka 2021. Ni miaka miwili sasa, lakini ni miaka ambayo ina kumbukumbu nzito, kwani leo tunakumbuka kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 18, tarehe 19 ikawa ni historia mpya kwa taifa la Tanzania ambayo iliandikwa kwa mara ya kwanza kupata rais mwanamke. Katika kipindi cha miaka hii miwili, ipi tathmini ya mambo ambayo ameyatekeleza katika nyanja mbalimbali, nyanja ya siasa, nyanja ya uchumi, masuala ya kijamii, masuala ya diplomasia na ushirikiano wa kimataifa na mambo mengine? Tutayangalia hapa na tunao wataalam tayari katika studio zetu kwa ajili ya kuyamulika yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nami nikutambulishe ambao tutaungana nao katika mjadala huu, Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana Goodluck.
Vile vile tunaye Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Mkimo, karibu sana.
Shukran sana Goodluck.
Naam, tunaye pia Francis Daudi, mchambuzi wa masuala ya diplomasia, tutaungana naye akiwa Uswizi, lakini pia yuko hapa Innocent Gabriel Siriwa ambaye ni naibu katibu mkuu wa ADC Tanzania Bara. Karibu sana.
Asante sana Goodluck.
Tunaye pia Dr. Anicetus Temba, miongoni mwa Tanzania ambao wanaishi, tuseme diaspora wa Tanzania ambao wako ughaibuni kule nchini Marekani. Tutapata pia mtazamo wa Watanzania walio nje ya Tanzania, wanazungumziaje miaka hii miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Naye tutaungana naye muda si mrefu akiwa New York nchini Marekani. Tuanze, kuna mengi kweli kweli, mtaja nyanja mbalimbali: siasa, uchumi, diplomasia, lakini pia kuna masuala ya kijamii na masuala mengine mengi. Lakini hebu tuanze na si tuanze na lipi, Hilda?
Tathmini ya miaka miwili.
Naam, kwa ufupi tu kila moja katika eneo lake, kwa ufupi tu kabla ya kutaja yale ambayo yamefanyika, lakini kwa ufupi katika eneo la siasa, katika eneo la uchumi, lakini pia utazungumza kwenye eneo la siasa kama mtu ambaye unatoka katika vyama vya siasa.
ujumla.
Kwa ufupi tu, mnaona nini kwenye miaka hii miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan? Tuanze na Mzee Bubelwa.
Asante sana Goodluck. Naweza nikasema tu kwamba pengine miaka miwili ni kipindi kidogo, lakini vivyo ni utamaduni mpya kujadili miaka miwili miwili ya utendaji kazi wa rais, pengine kwa sababu ni rais mwanamke kwa mara ya kwanza kama ulivyosema. Lakini vile vile ningeshauri kwa ingekuwa jambo jema na kama na serikali ingekuwa inaandaa ripoti, lakini vile vile na taasisi binafsi kuandaa ripoti kusudi ile tathmini yetu iweze kuwa na maana ya rejea kila wakati, kusudi baada ya miaka miwili tena ikifanyika tathmini, basi unakuwa na watu wanaona kitu gani kimeongezeka, kitu gani kimepungua na mambo mengine. Lakini niseme tu kwamba kwanza alivyoingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan alikuta mambo mawili makubwa ambayo yalikuwa yanatengeneza hofu katika jamii. Hofu ya kwanza ilikuwa ni uhusiano wa raia, atasema jamii ya kiraia na jamii ya kisiasa na serikali, ulikuwa uhusiano wa hofu. Tulikuwa tunashuhudia vyombo vya habari kwa mfano vinafungiwa, waandishi wa habari hawana uhuru, wanaogopa. Tulikuwa tunashuhudia vyama vya siasa na vyenyewe uhusiano wake na serikali haukuwa mzuri, vinazuia mikutano ya hadhara na mambo mengine. Tulikuwa tunazuia vile vile jamii ya kiraia ambayo ilikuwa haina uhuru, ilikuwa ina hofu. Hiyo ni hofu moja ya uhusiano baina ya serikali na jamii, kwa maana jamii ya kiraia na jamii ya kisiasa vilikuwepo na vilikuwa vimekaa kwa muda mrefu. Lakini vile vile kulikuwa na hofu wakati ule, kulikuwa hofu ya tatizo la katika jamii la virusi vya COVID, COVID 19. Kulikuwa watu hawajui wafanye nini, kwa sababu msimamo wa serikali Ulikuwa ni hakuna COVID, wafanyeni mambo ya kawaida ya kujifukiza na mambo mengine. Wakati watu wakiangalia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vya kimataifa, naona mataifa mengine wafanya tofauti. Kwa hiyo kwamba nani anaugua, nani ataugua, nani atapona, nani ataishi, ilikuwa ni hofu kubwa katika taifa. Kwa hiyo alivyoingia Rais Samia, hayo mambo mawili ya hofu ni kwamba ilitoka yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo jamii ikawa na angalau wakajua kwamba mambo kadhaa yakatokea. Kwanza alikubaliana na mfumo na utaratibu wa kimataifa wa tatizo la si ni kweli najaribu kuonyesha hicho kwamba lakini vile vile akaonyesha kwamba ana uhusiano bora na jamii ya kiraia na jamii ya kisiasa, akaanza mawasiliano na mashauriano.
Tutaenda kwenye details, Mzee Bubelwa. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilifungua milango, huyu nafasi yake ya urais ulifungua milango ya mashauriano na mashirikiano baina ya jamii ya kiraia na jamii ya kisiasa kwa upande mmoja, lakini vile vile baina ya hata jamii ya wafanyabiashara kwa upande wa pili. Kwa hiyo hizo hofu mbili ziliondoka na tukaona kwamba watu wakaenda wakatafuta mikopo kwa IMF ya kushughulikia swala la COVID, mambo mengine ya namna hiyo yakafanyika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba zile hofu alivyoingia madarakani aliziondoa, na sawasawa zilikuwa ni hofu za watu kutokana na mazingira yalikuwepo. Kwa hiyo naamini kwamba unapojadili ufanyaji, utendaji, namna ambavyo rais amefanya kazi kwa kipindi cha miaka miwili, unaanza na namna ambavyo watu waliondokana na hofu waliokuwa nayo kwa upande wa COVID na kwa upande wa mahusiano baina ya jamii ya kisiasa na serikali. Pengine niachie hapo kwa wakati huu, mambo mengine yafuate baadaye.
Naam, kabisa kabisa.
Asante sana.
Na turejee hapo hapo kwenye siasa Siriwa. Sasa wenyewe ndio sema ndio ambao mpo, sema ndio mnaicheza ngoma yenyewe. Unaona mabadiliko gani katika kipindi cha miaka miwili kwa upande wa siasa kwa muhtasari?
Ya, mimi niseme kimsingi Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya siasa, na hili ninasema halina sababu wala halina mtu kujiuliza mara mbili. Tunaliona wazi tu kwamba siasa sasa hivi imekuwa iko kwenye utulivu, watu wanafanya siasa. Na kwa mfano kiufupi tu alivyoruhusu mikutano ya hadhara juzi tarehe 3 mwezi wa kwanza imeonyesha kabisa kwamba sasa tunaelekea kuzuri kwenye siasa. Kwa hiyo sisi wanasiasa tuna budi kumpongeza rais kwa hili alichokifanya, kwamba sasa anaelekea kwenda kwenye mrengo mzuri wa nini wa siasa. Kwa hiyo kiufupi tu, kwa sababu umesema tunaanzia hapo, mimi nafikiri hapo inatosha.
Naam, kabisa, tuanzie hapo. Kabisa kabisa.
Yeah.
Mkimo, tutaenda kwenye moja moja baada ya nyingine, lakini kwa hivi tupate tu ile ya
Naam, good.
Muktasari.
muhtasari. Tathmini yako kwa upande wa uchumi.
Shukran sana Goodluck. Unajua Rais Samia aliingia madarakani nyakati ambazo dunia ile mifumo ya ugavi ya dunia ilikuwa tayari imeshaharibiwa, mifumo ya ugavi wa bidhaa na huduma kutokana na majanga ambayo yamekuwepo. Kumbuka dunia ilikuwa katika harakati za kujiponya na janga la Uviko 19, lakini ulikuwa ni wakati ambao ile recovery stage kiuchumi tunasema. Sasa wakati ule wakati unaendelea ili kuweza kuweka sawa mambo, likaja mzozo kati ya Russia na Ukraine. Kwa hiyo mifumo ya ugavi ile ya kibiashara ikawa imeathiriwa, lakini katika wakati huo ndio nyakati ambayo aliamua kuinasibisha zaidi na kuifanya iwe na nguvu dhana diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo kwa miaka hii miwili tu mimi nitakwambia ninachokiona kikubwa ni kukua kwa diplomasia ya uchumi. Ni eneo ambalo huwezi kukimbia kulizungumza.
Naam, tutaungana pia na chambuzi wa diplomasia kuweza kuona pia mambo jinsi yalivyo atakapokuwa tayari. Kizungu ataniambia hapo tuweze kuungana nao wenzetu ambao wako nje ya studio. Sasa tuanze kwenye moja baada ya jingine Hilda, ambayo tumeyaona kwa kiasi kikubwa katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Turejee tena kwenye eneo la siasa, kwa sababu siasa ni maisha ya watu. Siasa ndio inaamua mustakabali wa masuala mengine mengi, uchumi, maisha ya watu na vitu kama hivyo. Mzee Bubelwa, sasa hivi tunazungumza wimbo wa maridhiano, kwa maana ya kwamba vyama vya siasa, vyama mbadala ukiachana na chama kinachotawala sasa vinakaa pamoja na chama kinachotawala na kuzungumza lugha ambayo ni ya umoja wa kitaifa, lugha ambayo ni ya kuunganisha Watanzania. Hivi karibuni tumeona Rais Samia Suluhu Hassan anahudhuria kongamano lililoandaliwa na chama kikuu cha upinzani, jambo ambalo hatujawahi kulishuhudia katika historia ya nchi yetu.
Wimbo wa maridhiano katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tuanzie hapo kwenye hili la maridhiano kwa sababu ndio wimbo ambao mpaka sasa tunauimba. Imebadilisha vipi siasa za Tanzania?
Asante sana. Kwa upande wa kinachoitwa maridhiano, na nimekuwa nikiandika sana swala hili. Kuna jitihada zimefanyika, lakini pengine hazijatupatia uhakika wa iwapo maridhiano haya yanakuwa ni ya kudumu. Unaposema maridhiano, huwezi kuridhiana katika hali ya kawaida kama hakujakuwa na hali ya kugombana, kama hakujakuwa na hali ya hata kufikia hatua mbaya kabisa ya kuuana na mambo mengine. Kwa hiyo kuridhiana tafsiri yake ni kwamba kuna mambo mabaya huko nyuma ya kutoelewana yalikuwa yametokea. Na huwa kuna pande mbili ambazo zinahusika. Na katika hali hii tumeona zaidi, ambayo ni jambo jema, ni hatua ya msingi kabisa ya pande mbili, upande wa upinzani, vyama vya siasa na upande wa chama tawala, kuingia kuanza majadiliano, mazungumzo, na kuanza kuona kwamba swala la upinzani wa kisasa sio swala la wadui, lakini kuna mambo kadhaa mimi nafikiri kwamba pengine tutashukuru kama yatakwenda mbele zaidi. Kwa mfano, tunashuhudia vitendo vya kuhasimiana ambavyo mawakala wa vyama pande zote mbili walikuwa wanahusika. Sasa tuliona nchi kama Afrika Kusini namna ambavyo mawakala wale walikuja hadharani na kutamka kwamba tulifanya makosa, mambo haya tulikosea na tunaomba radhi hadharani. Kwa hiyo tunatarajia pengine mambo haya hatua inayokuja tuone yanatokea, kusudi yakitokea hayo, na kama kuna watu walidhulika, kama kuna watu walifariki, kama kuna watu walifiwa na ndugu zao, kama kuna watu walipoteza mali, basi fidia inalipwa. Sasa haya yakifanyika, maana yake kwamba aliyetenda jambo hili hawezi kurudia tena. Sasa hayo nafikiri ni hatua ambayo inafuata, lakini hatua ya kwanza hii ya kupeana mikono na kuonyesha bashasha baina ya pande zote mbili, hivi viongozi wakikutana, kwa mfano kama alivyosema alivyokwenda Rais Samia wiki iliyopita pale mkutano wa baraza la wanawake Chadema mji wa Moshi mkoa wa Kilimanjaro, ni jambo, ni ishara njema, lakini tunatakiwa kwenda zaidi ya pale kusudi swala la kuridhiana, maana sio swala la wanasiasa peke yake, swala la jamii, swala la watu, ni maisha ya watu. Sasa kama ni maisha ya watu, basi ushiriki unatakiwa uwe mpana na walioguswa wanatakiwa vile vile walipe fidia, walioshiriki watamke hadharani kwamba tulishiriki, tulikosea na hatutarudia tena, na jamii iweze kuridhiana kwa namna hiyo ambayo naamini kwamba tutakuwa tumefikia hatua inatakiwa. Lakini angalau kwa muda huu ukizingatia kwamba tulikotoka na tulipo sasa hivi, Rais Samia amepiga hatua kubwa sana katika uongozi wake kuanzisha angalau mchakato huo wa maridhiano.
Sasa Siriwa, katika hilo hilo, lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Tunavyo vyama 19 vyenye usajili wa kudumu nchini Tanzania ambavyo vyote vinanuia kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, pengine chama kimojawapo kipate kuongoza. Mazingira haya ya siasa yanaweka hivi vyama vingine katika mazingira gani ya kuwa na nguvu zaidi ya kiushindani ama ya kuwa na hali ya kuendelea kusindikiza, kwa sababu mmekuwa mkisindikiza tu miaka 60 mkiwasindikiza CCM kuongoza.
Okay, sawa. Mimi nafikiri mitazamo ni swala la msingi. Kwa sababu hapa kuna swala lako linaelekea kwenye mtazamo kwamba sasa kwa sababu vyama vya siasa vimeshiriki kwenye maridhiano, inawezekana sasa tukawa vuguvugu zaidi kuliko kukawa strong kama tulivyokuwa mwanzoni au tunavyotakiwa kuwa. Labda tu mimi niseme kwamba unajua tunajenga taifa moja. Hili ni taifa letu na taifa hili ndio la kwetu, na hakuna mtu ambaye anaweza kabisha kwamba sio taifa letu. Sasa tunapokuwa na political parties, ina maana tunahitaji political parties ambazo zinakwenda kwenye interest ya Watanzania, kwenda kupigania haki za Mtanzania, na sio kwa sababu kwamba tunataka kuchukua madaraka na kuweka mfukoni. Sisi tunachotaka ni Mtanzania apate huduma na ahudumiwe kama inavyotakiwa. Swala kwamba ni nani yuko kwenye power, that is another question. Kwa hiyo tukishakuwa na interest ya power ni different from what you are asking now. Kwa sababu tutaanza sasa ku struggle for power for nothing, isn't it? Lakini tunapokwenda kwenye maridhiano, tunataka kuridhiana ili Mtanzania asipoteze muda. Mtanzania aweze kupata kile anachotakiwa kukipata Regardless yuko CCM, yuko Chadema, yuko ADC and whatever.
Ndio.
Nafikiri hiyo ndio maana yetu ya kuwa na sense ya maridhiano.
Kwa ni swala la utaifa zaidi.
Yes, hatuna sababu ya kwamba eti Sirio anataka kuwa rais, Samia anataka kukaa miaka 30. Hapana. Tunataka tuende kwenye interest kwamba Watanzania wafaidike na nchi yao, waongozwe na wafike malengo yao. Ili mtu akifa na miaka 50 ajue amekufa kwenye taifa lake na amefaidi vizuri. Lakini sio kwa sababu Sirio anataka kuwa rais, hapana.
Sawa sawa.
Katika hali hiyo, siasa na uchumi havitenganishwi kwa sababu pia vinaenda sambamba. Na mataifa mengi ya Afrika yana mdororo wa kiuchumi. Mfano taifa jirani la Kenya kwa sasa wanazungumzia hali mbaya ya maisha. Tuko katika hali gani na unaona katika miaka hii miwili inatoa taswira gani pia?
Shukran sana Hilda. Kwa kweli ukijaribu kuangalia takwimu zinaendelea kuonyesha kwamba japo kumekuwa kuna mdororo wa uchumi, lakini kwa Tanzania kumekuwa kuna ule ukuaji ulio wa positive, ulio chanya zaidi, na unaweza kuona katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2022 uchumi wa taifa ulikuwa kwa wastani wa asilimia 5.2. Hiyo inakuonyesha kwamba walau kumekuwa kuna ile hali nzuri, lakini mbali na hilo unaweza kuona hata taasisi za kifedha za kimataifa tunasema ni multilateral financial institutions, na zenyewe pia zimeendelea kukadiria kwamba uchumi unaweza kukua zaidi. Mfano, niliona taarifa ya Benki ya Dunia ukuaji wa asilimia 6.2 waliproject inaweza ikawa hivyo, lakini pia hata AFDB ile Benki ya Maendeleo Afrika na yenyewe pia imezungumzwa kwamba uchumi wa Tanzania utapelekea kukua zaidi. Kubwa ambalo naliona hapa Hilda, maendeleo ni mazuri hasa ukiangalia zile economic indicators, vile viashiria vya kiuchumi, na maendeleo haya yanatokana na kulinganisha na maeneo mengine. Swala linalotakiwa kufanyika sasa ni kuweza sasa kufungamanisha ukuaji wa takwimu hizi takwimu na data ambazo zinaonekana ziende kwenye mifuko ya watu. Sasa taasisi zinabidi zisimame imara hapa. Ukuaji huu sasa tuweze kufungamanisha na shughuli za kiuchumi za watu ili tija iweze kupatikana na ili mwananchi wa chini sasa aweze kuona takwimu hizi zikienda kuwa zikiwabeba zaidi.
Tutarejea tena kwenye uchumi tuangalie sasa Watanzania wako Tanzania na wapo wengine ambao wako nje ya Tanzania, licha ya kwamba wapo ambao waliondoka Tanzania na kutokana na shughuli na maisha wakapata uraia wa mataifa mengine, na kwa sababu pia Tanzania bado sheria haituruhusu kuwa na uraia pacha, basi wanakuwa na uraia wa nchi hizo, lakini bado wanasalia kuwa ni watu wenye asili ya Tanzania. Miongoni mwao ni Dr. Anicetus Temba ambaye tunazungumza naye hapa akiwa New York nchini Marekani. Dr., karibu sana, habari za New York?
Salama tu.
Naam, sasa tuanze kwa hilo hilo ambalo nilikuwa nalitolea usuli kwamba wewe ni Mtanzania lakini sasa hivi una uraia wa Marekani na tunajua kuna kundi kubwa pia la Watanzania ambao na wengine tumekuwa tukiwaona, wengine wanashinda tuzo, wanafanya mambo makubwa kwenye mataifa mengine. Katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, umeona mwelekeo gani wa kuwatumia Watanzania walio nje ya Tanzania kwa ajili ya kuiendeleza Tanzania?
Yeah, kwanza nashukuru hiki kipindi chenu kizuri sana. Ni kwamba sisi Watanzania ambao tuko nje ni furaha sana kuona mwanamke ambaye ni rais kwa Tanzania. Hicho ni kitu ambacho hatukuwa tunategemea, lakini Mungu ametupa hiyo nafasi tukawa na mwanamke. Na hiyo nafasi ya mwanamke ni kama mwangaza kwetu sisi watu tulioko nje. Na Mama Samia alikuja hapa New York, akaja Washington, akazungumza na sisi na tukaona mambo mengi sana ambayo anayoyafanya ni kwamba ametumia kitu kinachoitwa emotional intelligence. Ametumia elimu ambayo inaitwa QFD, Quality Function Deployment. Amechukua elimu ambayo inaitwa CE, Concurrent Engineering. Amechukua elimu ambayo inachukua social change or change theory. Alafu akatumia tena system theory. So ameweza kucombine theory zote hizo kwa kuendesha nchi vizuri.
Umezitaja kitaalam sana.
Na ile emotional intelligence.
Umezitaja kwa kimombo sana. Sasa mtu ambaye yuko Tandahimba kule au kule ndugu zangu walioko Kibosho kule inakuwa ngumu sana kuwapata vizuri. Hata ndugu zako walioko kule Uru Mawela inakuwa ngumu sana kuwapata vizuri. Kupata vizuri.
Lakini sawa, endelea.
Wataelewa tu, wataelewa tu kidogo kidogo.
Tulikuwa tunajaribu kutoa nadharia hizo ambazo anazitumia rais katika mabadiliko. Sawa sawa. Sasa swali langu ilikuwa ni kwamba unauona mwelekeo wa kuwatumia nyie ambao mko nje ya Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania?
Ana mwelekeo wa kuwatumia sisi, lakini sasa hivi kwa kusema ukweli bado anajaribu kutuunganisha kwanza, ili aweze kujua sisi tuna nguvu ya aina gani, elimu ya aina gani na structure ya aina gani, na kuangalia kwamba mfumo wenyewe jinsi alivyokuja nao unaweza kutuweka sisi kama Watanzania tulioko nje ili tuweze kutoka nje kuja Tanzania kuanza kufanya kazi. Na kwa sasa hivi actually tumeshazungumza na serikali, serikali wanapenda sana kutushughulisha na wanapenda sana kutupa zile hadhi, sio hadhi maalum au ni uraia au ni haki ya uraia au fursa za kufanya kazi kuja Tanzania kuendeleza maendeleo ya Tanzania, lakini bado haijawa na utaratibu ambao umekamilika, lakini wanaofanya kazi. Kwa sababu gani? Hii ni mara ya kwanza toka sisi tupate uhuru Tanzania, nje ya Tanzania inakuwa na ilani kwenye chama kinachoongoza ambazo kinaweka nini, kinaweka nguvu kwa Watanzania wake ambao wako diaspora. Na Mama Samia hawaiti wa diaspora, anawaita international community, kwa maana ni nguvu ambayo ya nje ambayo inaweza kuja nyumbani na kusaidia. Sisi tunaona ni hivyo, lakini hata hivyo anajaribu, lakini tungelimuomba ajaribu zaidi. Kwa sababu gani? Na sisi tunazeeka, alafu tukishaanza kuzeeka tena ndio basi tena. Tunamuomba aendelee kwa hiyo kazi anayoifanya, lakini aharakishe kidogo. Kwa sababu gani? Ule muungano wa Tanzania na watu wana diaspora sio kwamba ni strong, ulififia kidogo miaka yote hiyo toka mwaka wa 61 mpaka mwaka wa 20 ulikuwa umefifia, lakini sasa unaanza kuongezeka, na mi naona kwamba kipindi hiki alichoko na mama anaweza kuweka mkazo zaidi, ndio tunategemea hivyo. Tuko tayari kuja kufanya kazi na yeye, na amefanya miaka 2 zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo miaka 2 ameonyesha mfano kwamba ye ni jambazi, anaweza kufanya kazi. Sio sorry, sio jambazi, ni shupavu wa kufanya kazi.
Sasa ni kuambia tu kwa takwimu ni kwamba kila mwaka jumuiya ya kimataifa ama Watanzania ambao ama watu wa asili ya Tanzania ambao wako nje wanachangia katika uchumi zaidi ya dola za Kimarekani zaidi ya dola milioni 500, na tumeona pia takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na ni kundi muhimu kabisa katika kuchangia maendeleo ya taifa, lakini mara hiyo umekuwa wakilia na swala la utambuzi na masuala ya uraia pacha. Pengine unaweza ukatolewa utaratibu mzuri hapo baada ya kadiri ambavyo inaendelea mbele. Sasa turejee hapa kwenye uchumi. Mkimo, ulizungumza kwa sababu tumetoka kuongea mambo haya ya namna ambavyo wenzetu wanachangia kwenye maendeleo. Tuzungumze uchumi ambao wewe umesema kwa miaka 2 umeona zaidi kuhusu diplomasia ya uchumi, na tumekuwa tukiimba wimbo wa wawekezaji wanaongezeka, kuvutia watalii zaidi, kujaribu kuzalisha ili kupata mapato zaidi kutoka nje.
Ndio.
Katika kipindi hiki cha miaka 2 umeona kwa kiasi gani haya yanafanyika?
Shukran sana Goodluck. Ukijaribu kuangalia dhana ya diplomasia ya uchumi ni kama ambavyo umeainisha, kukuza uwekezaji, kuvutia utalii, lakini pia hata matumizi ya diaspora pia ili kuweza kukuza uchumi, masoko ya kimataifa. Nimeona baadhi ya maeneo, mfano kwenye zile siku 100 ambazo Rais Samia amekuwa madarakani, wakati ule nimeona miradi ambayo imeongezeka ilikuwa ni zaidi ya 100 ambayo ilisajiliwa na TIC ambayo ilikuwa ikifikia kiasi cha bilioni 1.6. Kwa namna moja tu ama nyingine, Goodluck, kitu ambacho nakiona Uwekezaji umeendelea kufanyika na hata siku za hivi karibuni nimeona pia imezungumzwa swala la uwepo wa blueprint, bado tunaisubiri blueprint ile tunasema ni kama mkeka au nyaraka ambayo itaonyesha kiasi cha tozo ambazo zinapaswa kutozwa, mazingira ya uwekezaji. Lakini nimezungumza swala la kuibadilisha sheria ya uwekezaji, ni ya muda sana ile mwaka 1997, ile ni ya muda, tunaitaka mpya ambayo itakuwa inaainisha namna gani uwekezaji unapopaswa kufanyika, na haya yanaendelea kufanyika. Haya yamekuwa yakifanyika. Zimezungumzwa kongani za viwanda mara kwa mara, tumezungumza kwamba tunapaswa kuwa na industrial parks, kongani za viwanda ambako wawekezaji watawekeza, vijana watapata ajira. Lakini umezungumzwa mji wa viwanda wakati fulani pale Kigamboni. Haya ni masuala ambayo yameendelea kuainishwa. Tunasubiri kuona namna gani utekelezaji utafanyika, kwa sababu tunategemea kuona taasisi kubwa za kifedha pia zikishawishika kuja kuwekeza ili manufaa yaweze kupatikana. Kwa hiyo tumeendelea kuona uwekezaji ukikua, miradi imeendelea kusajiliwa kila mwaka, zaidi ya miradi 100 unaweza kuona, wakati mwingine imekuwa zaidi ya hapo, na tutegemee kuona sasa namna gani miradi hii itakwenda kugusa dhana ya local content. Goodluck, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na local content. Tunataka watu wa maeneo husika wanufaike, Watanzania wanufaike na miradi ambayo inaendelea kusimikwa. Kwa hiyo tunasubiri kuyaona hayo, japo urahisi uendelee kuwepo zaidi, hasa kwenye hizi one stop centers, madirisha ya pamoja kwenye kusajili hii miradi. Tunahitaji kupunguza urasimu zaidi. Goodluck. Urasimu sio tatizo, nimekuwa nikizungumza mara kwa mara. Tatizo ni urasimu kugeuka na kuwa ukiritimba. Yaani urasimu ukiwa mwingi sana, document nyingi, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, kidogo inakuwa shida. Tunategemea tuone siku moja, ndani ya siku moja mwekezaji aweze kusajili mradi. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kufanyika huko na tunaziona, ila tunategemea tupate nafasi ya kunufaika zaidi na miradi hii.
Rais amekuwa pia akikutana mbali na masuala ya uchumi, katika siasa amekuwa akikutana na makundi mbalimbali na amekuwa akifanya hivyo ndani ya kipindi hiki cha miaka 2. Hili limesaidia kwa kiasi gani kuendeleza na kukuza ile dhana nzima ya uongozi kwa makundi yote? Bubelwa.
Asante. Na nilisema awali kwamba alivyoingia Rais Samia madarakani alileta matumaini mapya kwa jamii ya kisiasa, jamii ya kiraia na vyombo vya habari na makundi mengine. Ni katika mazingira hayo alianza kutekeleza sasa, kwanza kupanga mipango, alafu akatekeleza namna ambavyo ataendesha mahusiano yake na makundi mbalimbali. Tumeona kwa mfano alifungulia vyombo vya habari vilikuwa vimefungwa, vile TV vya magazeti, vile vituo vya TV vya mitandaoni, wakafunguliwa na wengine wapya wakajisajili. Sasa hizi taarifa zinatoka kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari kama vya mainstream media kama ninyi, kama Azam TV na vyombo vya vingine, tunaona kabisa kwamba na rais amevitumia vyombo hivyo, amezungumza mara kadhaa, amevitembelea na wananchi wa habari wamemoji, amezungumza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mpango wake wa kuzungumza na mojawapo ya kundi amekuwa karibu sana na vyombo vya habari. Lakini vile vile tumeona vile vile amekuwa karibu sana na vyama vya siasa, amezungumza nao, amewatembelea, wameongea naye, Ikulu na mahali mengine, viongozi wa sasa wamekutana naye muda kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa ana program ya kukutana na wanasiasa wenzake wakajadili namna ambavyo wanaweza wakaendesha nchi kwa pamoja. Lakini vile vile tumeona namna ambavyo amekuwa anafuata makundi kama machifu. Machifu ndio kuna mkanganyiko kidogo kwa sasa. Swala la uchifu ni lishafutwa kisheria kwa Tanzania, lakini angalau anajaribu kutambua kwamba makabila kadhaa yalikuwa na machifu na wana mambo yao huko chini kwa chini ambayo yanaendelea, anajaribu kukutana nayo. Tumeona katika jitihada tofauti za kukutana na watu hawa na amejadili mambo kadhaa, lakini vile vile tumeona amekutana na makundi ya kina mama mara kadhaa. Nadhani hapa jana au leo kuna mkutano wa kina mama wafanya biashara wanakutana naye. Kwa hiyo kuna makundi kadhaa tunaona kabisa kama amekutana nao. Lakini kuna pengine ataendelea kukutana na makundi mengine, ila kuna kundi la moja nataka niliseme ambalo hajakutana nalo, lakini vile vile hata akikutana nalo Wana mambo ambayo pengine ni ya kisheria, natakiwa swala la sheria ishughulikiwe. Kuna kundi la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali au asasi za kiraia, tujaona nakutana nao, na lakini vile vile hawa pengine wasingependa kukutana naye zaidi ya kwamba sheria ya mwaka 2019 iliyo ya NGO ile ambayo imeua mipango yao ya kudumu, ikawapa muda wa kuishi miaka 10, ikawalazimisha kuwa sehemu ya shughuli za kila siku za utendaji za msajili wa mrajisi wa NGO.
Ya zaki.
Kwa hiyo nadhani haya mambo ambayo yanawapa shida kidogo, pengine tunatarajia naye atafanya nini, atashughulikia kusudi turudishe mahusiano bora zaidi baina ya hayo mashirika. Lakini kwa ujumla ni kwamba amejitahidi kutafuta makundi mbalimbali ya kisiasa na kuweza kukutana nayo na kushauriana nayo na kujadiliana nayo. Pengine tunaweza tukaangalia nyuma yake kama ile timu ya watendaji kama wako tayari kubadilisha yale mambo ambayo angependa yabadilike, na pengine yakishabadilika ni kwa namna gani yanakuwa kwenye sheria na ni kwa namna gani yanakuwa kwenye utamaduni na kwa. Lakini swala la mwisho nizungumze, aliunda mwaka jana mwezi wa nadhani ilikuwa Januari mwaka jana, baada ya mkutano ule wa demokrasia, akaunda kikosi kazi ambayo kimeleta ripoti yake nadhani mwezi wa 10.
Ndio.
Na kikosi kazi hiki kimejaribu kusanya mawazo ya watu mbalimbali, ni cha rais, na mawazo haya yamewekwa pamoja na saizi ni ripoti ambayo inafanywa kazi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaona kabisa ni ya pamoja, collective katika swala zima la kuweka yale mipango yake ya kukutana na makundi mbalimbali, kuyabadilisha kwa mipango ya kisiasa ya ambayo itafanywa kazi.
Ndio.
Na katika hiyo kuna swala la msingi kabisa la kuangalia, ni swala la kuandikwa kwa katiba mpya ya Tanzania ambayo limekuwepo tangu mwaka 1991, lilipendekezwa na tume ya Jaji Nyalali, na limekuwa linakwenda na kurudi. Pengine sasa hivi liko kwenye kamati ile, ripoti ya kamati, na ni kamati ya rais, pengine yenyewe sasa hivi litaweza kuunganisha Watanzania zaidi, kuna kuchangia katika mipango ya rais ya kukutana makundi, lakini vile vile na kuconsolidate, kuunganisha makundi kuwa ni taifa moja chini ya katiba moja ambayo itakuwa ina maoni na mapendekezo na matarajio ya watu wote. Kwa hiyo naona kama ni eneo la chanya hilo la namna ambavyo rais amejitahidi kukutana na makundi mbalimbali.
Sawa. Katika hiyo kukutana na makundi mengine ni kama vyama vya siasa ambavyo kumekuwa na mijadala mingi, lakini kubwa kabisa na ambayo ni kiu ya wanasiasa wengi ni sheria, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana. Wakati fulani pia rais aliligusia hili na hata kikosi kazi ambacho kimeundwa imekuwa kubwa ni kuangalia namna ambavyo sheria ya vyama vya siasa inaweza ikaboreshwa na kuweka mazingira mazuri ya kufanya siasa. Katika kipindi cha miaka miwili umeona mwelekeo gani ama hili limeweka mwelekeo gani kuboresha mazingira ya vyama vya siasa nchini Tanzania?
Ya, unajua wakati rais anatoa au amedhamiria kuunda kikosi kazi, alisema pia kwamba anakwenda pia kushughulikia matatizo mengine, na mojawapo ni pamoja na hizo sheria za vyama vya siasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akatuomba wanasiasa kuwa wavumilivu, tumpe nafasi ili aendelee kufanya uboreshaji kwenye hizi sheria na kuunda sheria ambazo zitakuwa ni rafiki kwa vyama vya siasa. Hiyo ni ahadi yake.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wanasiasa tunaisubiri, na lazima kwenye siasa uwe mvumilivu, kwa sababu siasa ni mfumo ambao sio mfumo wa mtu binafsi. Ile ni taasisi na taasisi ambayo inaendeshwa na watu wengi. Kwa hiyo lazima na rais naye apewe nafasi ili aweze kufanya marekebisho, na ameahidi kwamba bunge litakapokaa mwaka huu mwisho lese ili bunge linalofuata, kuna baadhi ya sheria zitabadilishwa. Kwa mfano, mojawapo ya sheria ambayo ameona kwamba itaenda kurekebishwa ni pamoja na sheria ya kutoa ruzuku kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo sasa hivi kuna sheria ambayo inasema ruzuku kwa vyama vya siasa itatolewa kwa vile vyama vya siasa vyenye wabunge bungeni. Lakini tunakwenda mbali zaidi kwa sababu kikosi kazi kiliomba kwamba sasa ruzuku hiyo iendelee, lakini kwenye ile 2% ina maana 8% inatumika ya ruzuku za kwenye kulipa vile vyama vya siasa au kupatia vyama vya siasa ambavyo vinawakilishi bungeni.
Ndio. Ndio.
Kuna 2% inabaki. Sasa kikosi kazi kinaomba asilimia ile 2 basi igawanywe kwa Kwa vyama vingine ambavyo vina usajili, regardless kwamba vina uwakilishi bungeni au madiwani au whatever, lakini condition pale ni usajili, chama kiwe kimefanya nini, kimesajiliwa. Na rais aliahidi kwamba anakwenda kutengeneza sheria au kurekebisha sheria yeye na wataalamu wake, ili angalau ipelekwe bungeni, at least hivi vyama na viweze kufikiriwa kupata ruzuku baada ya bunge la mwezi wa 7. Kwa hiyo hiyo ni ahadi, lakini sisi kama wanasiasa tunaona huu ni mwenendo mzuri.
Ndio.
Kwa sababu ameanza kaunda kikosi kazi, kaja kuruhusu mikutano ya hadhara, ametoa ahadi kwamba anakwenda kurekebisha baadhi ya sheria. Kwa hiyo tunaona kwamba tumpe nafasi kwa sababu ndio hivyo, ana miaka miwili sasa hivi. Kwa hiyo hii ni picha njema, inaonekana kwamba huyu mama ana nia njema huku tunakoelekea. Na ameahidi pia kwamba ataunda kamati kwa ajili ya kuchukua maoni ya kuunda katiba mpya. Kwa hiyo hii nayo ni indicator kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Kwa hiyo tumpe nafasi.
Hilo la katiba mpya na lenyewe pia tutahitaji tulizungumze pia kwa sababu limejitokeza sana katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam, tukirejea katika uwanja wa diplomasia, tuungane sasa na mchambuzi wa masuala ya diplomasia Francis Daudi atueleze zaidi pia katika hili ambalo tunazungumza. Habari Francis, na karibu sana.
Asante sana kwa kunialika leo hii.
Naam, shukrani sana kwa kuungana nasi. Pengine tuanze kwa tathmini yako ya miaka miwili hasa katika diplomasia ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa haraka haraka naona kwamba kuna kazi kubwa sana imefanyika ndani ya miaka hii miwili hasa katika uga wa diplomasia ya kiuchumi. Kwa sababu tumeona kazi kubwa ambayo ameifanya yeye mwenyewe, badala ya kutuma wawakilishi tumemwona akifanya safari nyingi, kukutana na wafanyabiashara, kukutana na serikali, viongozi wa serikali nyingine duniani. Nafikiri kwamba kuna kazi kubwa sana imefanyika. Kuna msisitizo mkubwa sana umefanyika kwa wanadiaspora kurudi nyumbani kuwekeza. Nimemsikiliza mwenzangu ameeleza vizuri sana kwamba ule mchakato wa kuwa na sera ya diplomasia kwa Tanzania tayari umeshaanza, na mimi nimeshiriki kujaza zile fomu za maoni ya kuandaa sera kwa ajili ya wanadiaspora ili waweze kutoa mchango wao. Nimemsikia mtangazaji hapo akieleza mchango wa wanadiaspora. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kuvutia zaidi uwekezaji ndani ya Tanzania. Lakini pia nafikiri kwamba kama tutakuwa na hiyo sera pengine mwisho wa mwaka huu, sina uhakika, itaondoa kero mbalimbali, kwa mfano kero za kikodi, kero za upatikanaji wa vibali mbalimbali, kwa mfano vya wafanyakazi wanaotoka nje, lakini pia kero za upatikanaji wa leseni, kumekuwa na usumbufu mkubwa sana. Lakini si hivyo tu, nimeona pia katika miaka hii miwili diplomasia yenyewe ya uchumi tumeona utangazaji mkubwa sana wa vivutio vya utalii kwa Tanzania. Wengi wetu tunafahamu juu ya Royal Tour, tunafahamu kazi kubwa ambayo imefanyika na wizara husika kuhakikisha kwamba inavutia uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuna kazi kubwa sana imefanyika kwenye diplomasia ya uchumi kwa kipindi cha miaka miwili kwa haraka haraka.
Amekuwa akihudhuria mikutano mbalimbali na kufanya ziara ikiwemo ya sasa kule Afrika Kusini. Hii imekuwa ikitoa tafsiri gani hasa pamoja na kukutana na viongozi wengine?
Tafsiri kubwa ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kuwa tunaita captain of the ship, ameamua kuwa nahodha wa hiyo meli sasa ya kuhakikisha kwamba kama anataka jambo anataka yeye mwenyewe pia awepo, aone kwa kiwango kikubwa sana badala ya kutuma tu uwakilishi. Na unajua kwamba kuna nguvu kubwa sana ya rais wa nchi anapotembelea katika nchi nyingine. Watu huwa wanafikiri labda kwa sababu ni rais wa maybe pengine labda kwa sababu ni rais wa Tanzania au hata rais wa nchi nyingine yoyote, hata akitembelea Marekani bado ni rais wa nchi na anasikilizwa na anapata ule mwaliko mkubwa sana kwa sababu watu wanaamini kwamba kama rais wa nchi ana uwezo kuzungumza nao, kwa mfano kama wafanyabiashara au viongozi wakubwa, kama hivi karibuni tumeona rais yupo Afrika Kusini, inaleta uzito mkubwa sana kwa sababu hadhi ya rais ni kubwa sana kwa dunia yetu ya sasa. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni jambo zuri sana kwa yeye mwenyewe kufika kujadiliana nayo, lakini pia kuweza kujua kero na changamoto ambazo wafanyabiashara au wawekezaji wa nje wanavyoiona Tanzania, na inasaidia sana. Tumeona safari zimesaidia pia kwa kiwango kikubwa sana, hasa katika kuimarisha ule utangamano wa ndani ya vyama vya kisiasa, kwa sababu wawekezaji pia wanatamani waone kwamba hakuna manunguniko, wana uwezo wa kufanya kazi au kufanya biashara katika nchi ambayo vyama vipo huru kusema, ambao ni watchdog, wana uwezo wa kuangalia na kusema kwamba sheria fulani haijakaa vizuri au kuna kitu fulani hakipo vizuri. Na yeye mwenyewe rais amesema mara nyingi kwamba nahitaji kuona na upinzani ambao ni mzuri, ambao utanisaidia kuona kule ambapo mimi siwezi kuona. Kwa hiyo nafikiri kwamba safari zake zimekuwa ni za manufaa kwa kiwango kikubwa sana. Pengine tunaweza tusione manufaa kwa wakati huu, tunaangalia pengine gharama labda za rais kusafiri na msafara wake, lakini zitaleta matokeo makubwa sana ndani ya miaka 5 ijayo, kwa sababu hizi safari wanaenda kusaini mikataba mbalimbali, wanaenda kufanya makubaliano mbalimbali, lakini pia inamsaidia hata yeye mwenyewe kama rais wa nchi kujua ni wapi ambapo tunakwama na ni kitu gani ambacho tunapaswa kufanya ili kuweza kuendelea mbele.
Naam, sasa Francis, kabla ya kurejea kwako tena Francis, hebu turejea hapa studio. Aligusia hapa mzee wangu Siriwa kuhusiana na swala la katiba mpya. Ni jambo kubwa ambalo limejitokeza katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa siasa, kutamka serikali yake na chama chake kutamka hadharani kwamba na chenyewe kinaunga mkono na kiko tayari kuingia katika mchakato wa mabadiliko ya katiba, ya kupata katiba mpya. Hii unaitafsiri vipi mzee Buberwa? Ukiangalia pia na rekodi yenyewe ya Rais Samia Suluhu Hassan, alikuwa kwenye mchakato huo kabla hujakwama miaka kama 7 hivi iliyopita, lakini sasa ameonekana kuwa na mtazamo huo kwamba anakubali kuingia katika mchakato huo wa katiba mpya, jambo ambalo ilikuwa inaonekana kwamba watu wa chama tawala walikuwa ni kama wanachelea hivi kukubaliana nalo. Karibu sana.
Asante sana. Ninachokiona hapa ni kwamba Rais Samia amesoma alama za nyakati. Kama nilivyosema awali, swala la katiba mpya sio la leo, la takriban miaka 32 tangu limeanza na likiwa rasmi ikitoka ndani ya serikali. Ile tume ya Nyalali ilikuwa ni tume ya serikali, Rais Mwinyi wakati aliunda, na ripoti yake ni ripoti ya serikali. Kwa hiyo haikuwa ya mtu yao ya mamlaka nyingine. Ila kwa sababu ile tume haifanyi kazi kwa kama ni amri ya mahakama, kwa hiyo serikali wakati ule na chama tawala walikuwa na hiari ya kuchagua wanachokihitaji na kingine wasichokihitaji kwa kuzingatia maslahi yao. Lakini sasa baadaye tunaona tumekwenda, mazungumzo yameenda, lakini shughuli yenyewe imekuwa inakosa uongozi ndani ya nchi. Jitihada za mwaka 2011 wakati wa Rais Kikwete alivyoamua kwamba aunde hiyo tume ya Warioba, na baada ya pale shughuli zikaendelea. Inaonekana kukuwa na mashauriano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vile vile ifika mwisho kakosa uongozi, alafu watu wakuelewana na mchakato ukaharibika mwaka 2014. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba Rais Samia kwa sababu amekuwepo muda wote ule na ameona kwamba kulikuwa na wa lazima kuwa na uongozi na amesoma alama za nyakati, lakini vile vile anasikiliza sauti za wanasiasa wenzake, anasikiliza sauti za wananchi kupitia vyombo vya habari. Ameona na kwa kuzingatia busara na maarifa vile vile ya ile kikosi kazi, Rais ameona ni bora sasa achukue jukumu hili ya uongozi. Maana hapa swala la uongozi, serikali kuongoza wananchi kuandika katiba, na kama alivyoahidi, naamini kwamba atatekeleza, kwa sababu kama nilivyosema swala la katiba lina maeneo makuu matatu. La kwanza ni kwamba wananchi wako tayari. La pili ni kwamba serikali inatakiwa kuwa tayari. Sasa serikali imesha kuwa tayari. La tatu inataka utaalamu sasa wa kufanya maandalizi ya kuandika katiba hii, ambayo naamini kwamba sasa hivi yote inaonekana yako tayari na yatafanyika. Kwa hiyo hakuna namna, kwa sababu sasa hivi kwa mfano rais akibadilisha akasema serikali haitoi uongozi tena wa Tanzania kuandika katiba, maana yake ni kwamba atakuwa anajinyima fursa ya kuonekana ni kiongozi ambaye amesimamia mambo anayoamini ya mambo ya masuala ya wananchi. Kwa hiyo kwa namna ambayo tumefikia sasa hizi, naamini kwamba ilikuwa ni lazima na ilikuwa ni jukumu la rais na serikali kuchukua uongozi ambao nafikiri sasa ndio tunakoelekea. Ni jambo la Tarajia kutokea. Yeah.
Sawa sawa. Mkimo, tunashuhudia maboresho makubwa kwenye siasa. Na wewe ni mtaalamu wa uchumi, unajua hakuna uchumi bila siasa. Haya ambayo yanafanyika yanarahisisha kiasi gani utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kiuchumi, miradi mbalimbali ya maendeleo?
Yeah.
Naam.
Good luck, hakuna, tunasema hakuna eneo ambalo linaweza likazalisha kiuchumi ikiwa halina utulivu. Na ukijaribu tu kuangalia, kuna kitu kinaitwa investors confidence. Kama unataka mwekezaji ajisikie hali ya kujiamini kuja kuwekeza kwenye nchi yako, lazima kuwe kuna utulivu. Kwa hiyo hiki kinachofanyika kinampa moyo sasa hata mwekezaji anaona kwamba kumbe nikienda kuwekeza Tanzania kuna utulivu sana. Na unajua mwekezaji anayetaka rate of return, ile tunasema faida anayoipata baada ya kuwekeza, huwa haiji ndani ya mwaka mmoja, wakati mwingine anaweza kachukua hata zaidi ya miaka 2 hadi 3. Sasa anataka kuona kuna hali inayomfanya yeye aone kwamba kutakuwa kuna utulivu wa muda mrefu. Kwa hiyo ninachokiona ni kitu kizuri sana, lakini pia kumbuka good luck, mazingira ya biashara yameboreshwa sana kwa sasa. Hata wafanyabiashara wa ndani pia wana hali ya kujiamini kufanya biashara, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma hapo kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uwepo wa utulivu huu utasaidia kufanya biashara kwa utulivu, uwekezaji kufanyika kwa utulivu, lakini pia tegemea kuona hata utalii pia kufanyika katika hali ambayo itakuwa ina tija zaidi. Tunaendelea kutangaza vivutio vya utalii, kualika wawekezaji, lazima kuwe kuna utulivu ndani. Kwa hiyo utulivu huu ndio unasababisha na uchumi pia uweze kutengemaa, kwa sababu unajua, angalia kwenye mataifa mbalimbali ambayo yana machafuko, hatuwezi kuyataja kutokana na sababu za kidiplomasia, lakini unaona kabisa good luck wanayumba sana kiuchumi kutokana na ule uwepo wa machafuko ambayo yanaendelea. Hakuna mwekezaji anayependa kwenda kuwekeza kwenye fujo, hayupo mwekezaji huyo, hayupo.
Sawa sawa. Na sasa hebu tumsikilize tena Dr. Anicetus Temba katika lile tulikuwa tunazungumza la Watanzania walio nje ya Tanzania kushiriki na wenyewe katika kuwekeza hapa nchini. Labda utuambie kwa kipindi cha nyuma mlikuwa mkitaka kuwekeza Tanzania, mkitaka kutoa mchango wenu kwa Tanzania, kulikuwa kuna ugumu kiasi gani? Na tangu alipoingia Rais Samia Suluhu Hassan kumekuwa na urahisi kiasi gani, ama nini kimebadilika?
Ya 76 mpaka sasa hivi ilikuwa ni vigumu sana kuwekeza Tanzania, particularly watu ambao sisi ambao tumeshachukua uraia huku, ni kwamba kama unakwenda kuwekeza Tanzania, huna ile uhakika kwamba investment yako itakamilika, kwa maana kuna wale watu ambao hawaaminiani, hakuna makaratasi ambayo yanaweza kufuatilia, na hakuna utaratibu wa mwekezaji ambaye ni ameshakuwa na hela nyingi sana. Tawaambia ni ukweli kwamba Watanzania tuliokuja huku hatukuja na pesa nyingi, tulikuja na pesa kidogo, lakini sasa tumesha accumulate hela ya kutosha, lakini sio nyingi ambazo kama zinavyotegemewa na wawekezaji ambao wametoka nje kama India, Pakistan, Uingereza, ambao wanakuja na mamilioni ya hela ambao wamepewa na wazazi wao. Sisi hatuna hiyo. Kwa hiyo tunawekeza kwa famili zetu, kwa mashamba madogo madogo, lakini hata hivyo, hata hayo mashamba madogo madogo tukirudi huku basi nayo yanaibiwa. Ndio tatizo ambalo sisi tulikuwa nalo, kwamba hatuna ule structure ya kusema kwamba una guarantee kwamba investment yako Tanzania actually itakuwepo. Lakini sasa mama amekuja na ameweka hiyo tunasema enforcement, na anaweka utaratibu, anataka kuweka utaratibu wa ardhi, anataka kuweka utaratibu wa consultation, anataka kuweka utaratibu wa banking. Hizo zote hizo zinachukua muda, lakini ameweza kuja na zinatengenezwa. Na kama zinatengenezwa hizo hela ambazo tunazozileta kama ni dola milioni 567, kwa hiyo zitaongezeka au to a billion ambavyo tunavyo project kama system inaweza kwenda vizuri. Lakini hiyo anayoileta hiyo, watu watakuwa motivated kuja nyumbani kwa sababu ni guaranteed kwamba investment yako nyumbani itaweza kuongezeka. Na mimi naona hapo ni Ni kazi nzuri sana anayoifanya.
Sawa sawa. Turejee kwa Francis Daud. Francis, unapozungumzia diplomasia ya nchi tunazungumzia utekelezaji wa sera yake ya mambo ya nje. Na Tanzania tuna sera ya mambo ya nje, lakini sasa tangu Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, na mwenzetu hapa studioni alisema kwamba tumeona nguvu kubwa imewekezwa kwenye mwelekeo mpya, wanasema mwelekeo mpya wa sera ya kimataifa hivi sasa ni diplomasia ya uchumi. Na hata hivi karibuni waliitwa mabalozi wote kwenye balozi zetu takriban 45 ambao wanatuwakilisha na makonseli wakuu watano katika konseli kuu mbalimbali. Jambo ambalo walikuwa wanaelezwa ni kuhusiana na wimbo huo huo wa diplomasia ya uchumi. Katika kipindi hiki cha miaka miwili umeona misingi gani ambayo imewekwa ambayo huenda kwa kipindi kilichosalia cha uongozi wake mamlakani tunaweza tukafanikiwa katika eneo hilo?
Kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika. Kwa mfano hilo suala la kuwajengea uwezo wanadiplomasia wetu ambao ni wawakilishi wetu, kwa mfano mabalozi. Nafikiri hilo ni jambo ambalo lina athari chanya sana kwenye diplomasia yetu, kwa sababu kwa miaka mingi hatukuwahi kuona, hata mimi sikuwahi kuona mabalozi wakiitwa kwa pamoja. Najua kwamba mabalozi wamekuwa wakipewa mafunzo ya muda mfupi pindi wanapochaguliwa au wanapoteuliwa, lakini kwa mara ya kwanza nimeona mabalozi wote kwa pamoja wakiitwa na kupewa mafunzo maalum ya namna ya kuendesha diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo nafikiri hili litaleta athari kubwa sana kwa miaka ijayo, athari ambazo ni chanya. Lakini jambo la pili nafikiri mikataba ambayo imekuwa ikisainiwa kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, mashirikiano mbalimbali yanaweza yasionyeshe matokeo ndani ya miaka hii miwili, lakini pengine ndani ya miaka 5 ijayo tunaweza kuona matokeo makubwa sana. Jambo lingine ambalo nafikiri ni kubwa sana ni namna ambavyo tumetangaza utalii wetu. Narudia tena kwenye utalii. Nafikiri kwamba filamu kwa mfano kama hiyo ya Royal Tour, kazi ambazo zimekuwa zikifanyika na rais mwenyewe kutangaza utalii wa Tanzania. Unasikia katika hotuba zake mara nyingi lazima ataje maeneo ya Tanzania ambayo ni vivutio vya utalii, kwa mfano Serengeti, Ngorongoro na vitu vya namna hiyo. Nafikiri vinaweza isitoe matokeo ya haraka, lakini baada ya muda mrefu pengine tunaweza tukaona matokeo. Lakini mimi nisisitize jambo moja, ni kweli kwamba kuna mafanikio makubwa sana yamepatikana, lakini bado kuna changamoto nyingi sana. Nafikiri unafahamu kwamba pengine kuna utafiti ambao umefanyika kuonyesha kwamba watalii wengi ambao wanakuja Tanzania wamekuwa hawarudi tena, na kumekuwa na sababu mbalimbali ambazo zimeorodheshwa. Kwa mfano gharama kubwa sana za kusafiri kufika Tanzania. Kwa sasa hivi kutoka hapa kwa mfano Switzerland kuja Tanzania unahitaji zaidi ya dola 500 kufika Tanzania. Lakini ukiangalia kwa nchi zingine ni tofauti kabisa. Kwa mfano Kenya na Uganda hata Rwanda ni gharama ziko chini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kodi, msururu mkubwa sana wa kodi ambazo zimeunganishwa. Kwa hiyo mashirika ya ndege mengi yanaweka gharama kubwa sana za kusafiri. Lakini pia tour guides wamelalamikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Bado wengi hawajui namna ya kuinteract na au kushirikiana na hao watalii wanaokuja Tanzania. Wakati mwingine matua guide wanachelewa kuwepo airport, mtu anafika anakaa muda mrefu, masaa 7, masaa 8. Lakini jambo la mwisho nafikiri miundombinu yetu, na nimeona kwamba kuna kazi nzuri imeanza kufanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu mizuri sana katika maeneo ya uwekezaji. Kwa mfano kwenye ushoroba wa kusini kule kuna mbuga ya utalii wa Maua mkoa wa Iringa. Kufika kule ni kazi sana kwa sababu hakuna hata barabara. Kwa hiyo nafikiri kwamba vitu vya namna hiyo vikifanyiwa kazi tunaweza tukafika mbali. Lakini jambo la mwisho ambalo nafikiri ni muhimu nikalisema ni kwamba Zanzibar tayari wana sera ya diplomasia wana diaspora. Sera ya wanadiaspora toka mwaka 2017, lakini Tanzania bara mpaka leo hii hatuna. Kwa hiyo nafikiri vitu vya namna hii vikifanyiwa kazi tunaweza tukaenda mbele zaidi. Asante.
Nakushukuru sana Francis, na kwa sababu umegusia nini cha kinatakiwa kiboreshwe, na ndio tulikuwa tunaelekea wakati tunakamilisha ama tunafunga mjadala huu. Tumezungumza tathmini yaliyofanyika miaka miwili iliyopita, Sasa tuangalie nini kifanyike, ni kama tunamshauri Mheshimiwa Rais kama atapokea ushauri wetu na serikali yake kwamba sasa katika mwelekeo huu ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi, nini cha muhimu cha kukiangalia kwenye siasa, michakato yote hii ambayo ameianzisha ili aweze kufanikiwa. Mzee Bubelwa, nadhani ni vitu gani ambavyo vinahitaji kufanyiwa kazi kwa ufupi?
Asante sana. Ni sitarudia yale ambayo yanaendelea kufanyika kwa sababu tunaamini yanafanyika na ameshakuwa na utaratibu kuyafanya. Niseme tu mambo mawili ambayo nadhani ni ya kuzingatia kusudi utawala wake uweze kukumbukwa na wananchi wanufaika nao. Jambo la kwanza ni shauri kwamba ahakikishe kwamba habadilishi badilishi tena baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri kubadilika badilika kila wakati unapunguza ufanisi, unafanya watu wasiwe na uhakika na kazi zao, alafu utendaji unapungua. Kwa hiyo nadhani pengine alikofikia saizi abaki na hao, na kama mtu pengine analegalega kidogo, pengine aanzishe programu ya mafunzo ya ndani kama walivyokwenda Arusha nadhani wiki mbili zilizopita, kuwa na aina fulani ya mafunzo saidie kuongeza uhimilivu kusudi watu wasiwe na badilika badilika kila wakati, wizara gani wizara gani, anabadilika kutoka wizara fulani kwenda wizara nyingine, ni mtu huyo huyo, hakuna mafunzo katikati. Hiyo haiongezi uhimilivu, lakini vile vile haiongezi ufanisi, kwa sababu mtu anatakiwa na uhakika wa eneo analofanyia kazi ili aweze kuleta ule ufanisi. Ya pili ni pamoja na kwamba tumeona kuna performance, kuna utendaji mzuri katika hiyo diplomasia ya kiuchumi ni jambo jema lakini niseme kwamba aangalie vile vile swala la deni la taifa. Swala la deni la taifa liangaliwe, lisiliwe imilivu, lisiongezeke, kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka miwili zimeongezeka toka trilioni 64 alizozikuta zimekuwa trilioni 91, ni kama asilimia 50 ya deni alilolikuta limeongezeka kufika saizi, na hiyo mwelekeo ukienda hivyo tunaweza kufika hatua mbaya zaidi na matunda, kwa sababu deni inapokuwa ni kubwa, pesa inayokusanya yote inakwenda kuhudumia deni. Kwa hiyo badala ya kwenda kule iweze kuhudumia wananchi, huduma za afya, huduma za elimu na kuboresha maisha. Nadhani itakuwa jambo jema. Hayo mawili nadhani kwa upande wangu yatasaidia serikali yake kufanya kwa bora zaidi na kukumbuka na wananchi na kunufaisha wananchi vile
kwa sababu Francis Daudi alishazungumza kwa upande wa diplomasia, Mzee Bubelwa amezungumza kwa upande wa siasa. Sasa tumalizie kwa upande wa uchumi kwa ufupi, mambo ambayo yanapaswa kutazamwa kwa ukubwa.
Shukran sana Goodluck. Kubwa zaidi ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Nafikiri hilo ndio moja kati ya eneo ambalo linapaswa kuanza kabisa. Na hili ni kupitia urasimishaji wa biashara zao hasa ndogo ndogo, kuhakikisha kwamba wanakuza zaidi mitaji yao. Lakini lingine la kuliangalia ni ule urahisi wa kuendelea kufanya biashara uwepo, ili iwe rahisi kwa wananchi kuweza kufanya biashara, lakini pia wawekezaji wa ndani wanapokuja kuwekeza kuwe na urahisi zaidi wa kuwawezesha wananchi. Hayo ni maeneo ambayo yanapaswa kutiliwa mkazo zaidi. Nafikiri eneo lingine labda la kuliangalia pia kubwa ni kuona sasa kwa namna gani miradi inayokuwepo inawagusa zaidi wananchi, wanaweza kunufaika hasa kupitia ile dhana local content. Tuna miradi mingi sana mikubwa Goodluck ambayo inaendelea kusimikwa. Natumai kuona miradi hii ikiwanufaisha sana wananchi. Mfano ile liquefied natural gas LNG ya kule kusini, unaweza kuona ile HGA tunasema host government agreement tayari imeshasainiwa. Nategemea kuona mradi kama ule ni kwa namna gani utakwenda kuwanufaisha zaidi wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa, lakini kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, uvuvi, ufugaji. Nimesikia nakwenda kutengenezwa bandari ya uvuvi, nimefurahi kweli kweli. Au ni moja kati ya maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa sana. Hayo tu Goodluck, japo yako mengi kweli kweli.
Shukran sana Mkibwa.
Asante sana Ali, tunawashukuru wote pia kwa kuungana nasi katika mjadala huu. Tunakushukuru pia Dr. Temba, asante kwako Francis kwa kuungana nasi pia na kwako kwa kuendelea kuwa nasi katika mjadala huu. Tunahitimisha hivi kwa sasa, tutarejea baada ya mapumziko.